Ukija huku ndani, mind you, mkumbuke kwamba hii gari, sawa, hii ni gari ya miaka 2000, sawa. Kwa hiyo by then kipindi kile magari walikuwa watengenezi magari ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo ni kadogo, lakini udogo wake pia ni mzuri kwa sababu that means kanakuwa kana consumption nzuri sana ya mafuta. Sawa. Lakini ukiangalia humu ndani kuko very basic, hamna maajabu. Yaani kuna airbag yako moja hapa, ya pili iko pale. Baada hapo utajitafuta mwenyewe. Watu wa nyuma huko tafuteni maisha. Umeona? Lakini pia hata mimi nimependa hii gauge yake ilivyokaa hapa, imekaa very very simple yani. Haina mambo mengi. Kuna nani ya RPM hapo, speedometer iko hapo, mafuta, gia zako kuonyesha hapo, period. Kuna vicup holder viwili viko hapa ambao hata sijui kama vinaweza kuwa vinashikilia cup holder yoyote. Umeona? Lakini pia kuna sehemu yako ya kuweka nani, socket ya kuweka nani yoyote hapo ya charger na nini. Basi handbrake, gear, radio. Simple yani kipindi hicho yani, lakini pia tukianza kuangalia legroom ipo ya kutosha kwa sababu hapo umeona naweza nikasogeza mbele nikarudisha nyuma. Umeona? Ila mimi na prefer nikae hapa. Inakuwa rahisi. Hapa naweza nika adjust kupandisha au kushusha chini. Kupandisha kiti manually kama hivi kinakaa mkao kabisa. Na ukija huku nyuma, sawa? Umeona kwenye kulivyo kuna space. Ukiingia hapa, hivi nakumbuka tulipotokaga Mbeya mpaka Dodoma na hii gari. Tulienjoy lakini mwanangu safari. Yeah, tulikuwa comfortable kidogo. Tulikaa vizuri kabisa hapa karibu mbali kilomita kama 700 hivi sijui. Kama Mbeya mpaka Dodoma vizuri kabisa. Tulikuwa na Mr. Mseti, mwalimu wetu ambao sasa hivi. Anyway, lakini si umeona space ipo ya kutosha, safety ipo, umeona? Lakini pia nataka nikuonyeshe kitu kimoja, kwamba hizi siti ukivuta hivi, okay, itabidi tuvute na kule labda. Umeona? Yeah. Unaona? Unaweza kufanya nini? Ukazilaza. Sasa ukija huku nyuma kwanza tunaona kuna spare tire, which is a good thing. Lakini pia kabuti si umeona kana space ipo ya kutosha kidogo, sio mbaya. Unaweza kuweka vitu vyako vile vitatu hapo. Lakini ngoja jaribu kufanya kitu kimoja. Umeona? Umeona? Unaweza ukaita mbele ukarudisha nyuma kuongeza kama ni boot space. But nobody cares, man. Hakuna mtu anajali kuhusu hivi vitu. Point being bwana, hawa tuna hizi gari mnazifahamu bwana, mshazitumia sana. Basically sisi tunawakumbusha, tunakuwapointia vitu ambavyo mlikuwa pengine mmevisahau. Lakini kitu cha msingi ni kwamba tunatakiwa tu go for a test drive alafu yeah, enjoy. Unaweza kujifunza vitu vile vitatu bwana. You never know. Say, mbona kama inakataa kupanda? Hey, ina lock. Safari yetu inaanzia hapa na kitu ambacho tunataka tu demonstrate kwenye review ya leo ni kwamba kwa nini hili gari linawafaa sana watu ambao ndo gari yao ya kwanza, hawajawahi kuwa na gari yoyote, ndo gari yao ya kwanza, wanataka kumiliki. This is the perfect, perfect option. Sasa ili tuweze kufit in kwenye hiyo template ambayo tumeongelea, cha kwanza ni kwamba lazima kwanza mtu ambaye ananunua gari kwa mara yake ya kwanza hatotaka gari ambalo ni complicated niseme, au lina mainjini ambayo ni makubwa sana, kwa sababu the bigger the engine, hapa kule story kule foleni, the bigger the engine, sorry, nilikuwa najaribu kufocus barabarani. So mtu ambaye ananunua gari for the first time, cha kwanza sidhani kama atakuwa much more interested na kutaka kununua gari lenye engine kubwa sana, na let's say hapo naongelea in terms of V6, V8 au V10 na kadhalika. Na ndio maana hata ukija kwenye hii option ya RAV4 ambayo tuko nayo hapa sasa ya Kilitime, ina option ya engine kama mbili, of course kuna diesel na petrol, lakini kwenye engine za petroli kuna engine ya 1ZZ ambayo ina cc 1800, ndio ambayo kama tuko nayo sisi hapa, umeona. Lakini pia kuna engine ya 1AZ ina cc 2000, umeona. Lakini pia kuna engine ya 2AZ ambayo ina cc 2400.
Sasa hapo ni engine ambayo ni kubwa kidogo, ndio kama mtakumbuka ipo hadi kwenye engine hii kwenye RAV4 Miss Tanzania zinatumia hiyo engine ya 2AZ. Sasa hii engine ya 1ZZ ambayo tupo nayo sisi hapa in particular, nafikiri ndio ina fit kwenye hiyo category vizuri sana, kwa sababu cha kwanza ndio engine ndogo kuliko zote na pia na consumption nzuri kuliko engine zote ambazo zipo kwenye hiyo lineup. Sasa kwa sababu ukianza kuangalia gari kama hii hapa, ina uzito, hii hapa ina milango mitano, kwa maana ina tani kama 1.4 hivi, ambapo sio mbaya. Kama mtu anataka RAV4 ambayo ni nyepesi zaidi, kuna ile yenye milango mitatu na ina tani 1.1 nafikiri ni nyepesi sana, lakini sasa kanakuwa na limitation ya kuwa na space ndogo sana. Na tukianza kuiangalia engine ya 1ZZ in particular yenyewe, sio engine kama tulivyoonyesha, sio engine ambayo ipo complicated au ina umeme mwingi. Hiyo imagine hadi throttle yenyewe bado inatumia throttle ya cable, hata sio ya umeme. Umeona? Yaani iko very very mechanical na ni vitu ambavyo sasa havina tabia ya kuharibika mara kwa mara, ambavyo vikiharibika mara kwa mara that means tena vitakulazimisha kwa hiyo kufine kuingia mfukoni kuanza kutoa hela. Na trust me, kama ndio gari yako ya kwanza umenunua, umeshajichanga changa, sidhani kama inapendeza sana ukanunua gari ambayo inaendelea kubomoa, inazidi kutoa hela. That's why nikasema hii engine ya 1ZZ inafaa sana mtu wa design hiyo hapo, kwa sababu hizo ambazo nimekuambia haina umeme mwingi, iko very mechanical. So imagine tumeonyesha pale steering rack yenyewe bado inatumia hydraulic, hata haitumii steering rack ya umeme, ambayo hydraulic ni steering rack ambayo ni ngumu sana. Nafikiri mnaweza kupata picha. Lakini pia ukija hata kwenye gearbox, kuna option ambazo zinakuja na gearbox ya manual ambayo ina gear 5 na ni gearbox kazuri, lakini sasa kwa ruti za mjini huku kuendesha gari ya manual inakuwa kidogo ni tricky, kwa sababu inachosha. Umeona? Inachosha sana. Lakini pia kuna option ya gearbox yenye gear 4 ya automatic. Sasa hii ambayo tuko nayo in particular hapa ina gearbox ya gear 4 ambazo tukianza kuiangalia conceptually inaweza kuonekana kama ni gearbox ndogo, sawa, lakini kutokana na engine, ukubwa wa engine ulivyo, sio gearbox ndogo sana, kwa sababu engine ina cc 1700. Kwa hiyo hautakuja ku experience kitu ambacho ulikuwa una experience kwenye gari kama tushaongea gari kama Harrier, kama kuna muda engine inaweza kawa inakuwa overwhelmed na ukubwa, I mean like udogo wa gearbox to a point nafika mahali sasa ile gearbox inaweza ku add resistance kwenye engine na kuongeza load kwenye engine na kufanya gari inakuwa na consumption kubwa sana mafuta unapofika unafika kwenye speed kubwa. Ni kama ina make sense. Kwa watu ambao sasa wanamiliki gari, wanataka kumiliki gari for the first time au hawajawahi kumiliki gari, hivi ni vitu ambavyo mnatakiwa sana mconsider, kwa sababu ukicheza vibaya ukasema unatafuta magearbox ambayo yapo more complicated, inaweza kaja cost hela nyingi sana kufine kuya maintain au kuya repair in case yakiharibika. Kwa hiyo sasa nafikiri hapo naanza kukuconvince, yani kama mtu ulikuwa ndio unafikiria kununua gari, naanza kukushawishi. Na ukumbuke hapa haitumii CVT, inatumia just a normal automatic gearbox, which is very very good pia. Hapo ni kwenye upande wa engine. Hapo ni kwenye upande wa engine. Sawa. Kitu kingine ambacho labda kabla sija close upande wa engine ambacho ni kizuri ku point out kwa watu ambao ndio wanataka kununua ni kwamba kama unataka ambayo inakuwa na power zaidi, unaweza ukaenda ku opt yenye engine ya 2AZ ambayo yenyewe sio engine mbaya sana. Umeona? Lakini yenye engine kubwa kabisa kuliko zote kuna engine ya hiyo ambayo nimekwambia 2AZ yenye cc 2400, lakini pia kuna engine ya 1AZ ambayo ina cc 2000 ambayo na yenyewe pia ina performance nzuri tu, sio mbaya. Lakini of course hizi ni engine ambazo zinakuja kidogo na umeme mwingi niseme, compare na hii engine ambayo iko hapa. Kwa hiyo hata risk za vitu vidogo vidogo kufeli kwenye gari inakuwa ni kubwa sana. So kabla tujaendelea, kama mtu haja download application ya Cassandra, nenda Play Store sasa hivi au App Store, download application ya Cassandra, uendelee kupata huduma tofauti tofauti za magari, kama ni consultation, unataka kupata ushauri, unaweza ukasoma review za magari, unaweza ukaangalia video review za magari ambayo tunafanya kama haya. Basically ni kwa ajili ya kuelimisha wewe na ndugu zako wengine ambao wangependa kujifunza kuhusu magari kabla hamjafanya maamuzi ya kununua magari. So kama hujafanya hivyo, ingia Play Store, download application ya Cassandra. So tuje kwenye mada yetu, swali letu la pili kwamba ni vitu gani ambavyo vinatakiwa viwe considered au kwa nini tumeifanya RAV4 kama gari ambayo ina qualify kuwa gari ya kwanza kwa mtu ambaye hajawahi kuwa na gari lolote. Ukija kuangalia jinsi RAV4 ilivyokuwa built, particularly here hapa, Sawa. Imekuwa built na material fulani hivi ambazo ni fairly ni very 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 simple. Yani hazina mambo mengi. Yani hakuna niseme vitu ambavyo vinaonekana ni high end materials ambazo zinaweza zika break down muda wote au zika cause fault yote kwenye gari at any point. Yani material ambazo ziko kwenye haya magari ni very very basic, na hata zikiharibika au vikatokea vimeharibika ni rahisi sana kuvirepair, yani kuanzia ndani. Umeona, tukilia mbali nje, ndani tu kwenyewe ukiangalia kuangalia, let's say angalia kama hii material iliyotumika kwenye steering jinsi ilivyo huko. Umeona material yake? Umeona ni ngumu lakini very simple, yani katokea imechanika ni kitu ambacho kinaweza kikarudishika kirahisi, kikatengenezeka kirahisi. Ukiangalia steering hapa haina mambo mengi sana. Same goes to the dashboard. Kuna plastic fulani hivi ambazo yeah, yani zipo lakini ni simple yani, na ndio vitu ambavyo sasa vinakuja kufanya na gari inakuja kuwa rahisi zaidi fine au ni cheaper kulinunua kama tulivyoongea kwenye Hilux. Kwa mfano angalia ile redio ilivyokuja, ile redio ambayo imekuja na gari. Bado tunatumia zile tape mwanangu, yani imagine tape like zile, sio unazikumbuka watu ambao mmezaliwa mwaka 2003 mwezi kama mnajua zile tape. Kuna tunatumiaga zamani lakini inayo. Lakini ukija hapa umeona kuna control zako za AC zipo hapo, very simple basic stuff. Hakuna, just imagine check dashboard kalivyokaa mwanangu, yani kashamaliza ni Toyota na mambo mengi. Na ukija upande wa huko unakutana na airbag yako hapo abiria. Basi baada ya hapo ni mwenyewe ndio kutafuta matatizo tu. Gear very simple, kuna P reverse nini imeisha yani hamna ma complication mengi sana sijui. Umeona sasa hivi ni vitu ambavyo ni vizuri kwa sababu mtu ambao unanunua gari for the first time, na ninaposema unanunua gari for the first time namaanisha Mtanzania wa kawaida, tukuongelee wewe ambao una hela za kununua Range Rover kama gari yako ya kwanza. Wewe kama una hela kununua gari yako kama Range Rover gari yako ya kwanza, Mungu azidi kukubariki. Lakini sisi tunaongea kwa Watanzania wa kawaida ambao tunajitafuta, hela zetu za michongo, umeona, za kusikilizia, hela za kusikilizia, yani hatuhitaji hizo drama za sijui oh, hapana. Kwa hiyo kwa very basic, ukiangalia hata seat zenyewe of course sasa material ya seat mwanangu, yeah, kweli ni magumashi, lakini tutavumiliana tu. Yeah, you get what you pay for. Speaking of getting what you pay for, mtu unaweza ukafikiri gari pengine labda ni milioni kama 12 au 13. You'll be surprised. Hii gari mpaka linafika hapa kutoka Japan linagharimu almost karibu milioni 20, hii in particular imecost milioni 23 na ina kilomita 81,000. Na unaweza kujiuliza, ah, mbona zinauzwa bei kubwa sana? Ah, yeah, ni kwa sababu ni gari ngumu kinoma. Ni gari ngumu na watu ndio maana wameweza kuziendelea kuzingania, bei inakuwa juu. Lakini hiyo ni kitu cha kawaida sana kwenye RAV4. RAV4 usually nyingi sana zinakuwa zina bei yake inakuwa iko vizuri. Yani depreciation yake ni ndogo sana ukicompare na gari kama let's say Nissan X-Trail labda au Subaru Forester ambayo ukinunua Japani milioni 25, ikitoka bandarini pale inakuwa milioni 22 instantly. Inasikitisha sana. Kwa hiyo kwa watu sasa ambao kumbukeni leo tuko na watu ambao wanataka kununua gari kwa mara ya kwanza. Una familia, huna familia, lakini unataka kununua gari kwa mara ya kwanza, RAV4 is your go to.